Yu hali gani mfuatiliaji na mtazamaji wa Reality Mambo TV? Matumaini yangu kwamba wewe ni mzima wa afya kabisa popote pale ulipo. Ulikuwa chonjo kabisa ukisubiri zingine habari. Ninaamini ya kwamba unajua kwamba ni mimi Sangu Ibrahim Espoir Qtip nikiwa kwenye mitambo tena nikikujia na habari kabisa ya mpya ya Reality Mambo TV, yani mambo ya kweli kabisa. Usisahau ya kwamba tunapatikana katika mashariki mwa DRC, yani huko South Kivu ndiko ambapo sisi tunapatikana. Ambapo kitu hiki chuma hii yani TV hii ambayo inapatikana ni South Kivu huko ambapo tunapatikana kabisa, na hivyo tu tunaweza tukakujia na mambo mengi sana ambayo tunakuletea, na hapa kuna chambuzi mbili ambazo tunakuletea au habari mbili ambazo tunakuletea. Unaweza tu ukaona hapo ya waskari na mtu fulani alikuwa akicheza hapo, na hivyo tu usisahau kusubscribe, kushare ili wengine wapate habari zetu, na akiwa na maneno fulani ya kuzungumza unaweza tu ukacomment pale, tutapata na hata kulike, tuko tunajua kwamba unafuatilia mambo yetu. Naweza tu ukacomment kama unayo swali au neno fulani la kuzungumza, basi utapata jibu mapema kabisa. Na hivyo tu tunaweza tukakuchambulia hayo mambo ambayo imepatikana na kuonekana hapo kwenye video. Ni mambo kabisa ya kushangaza kuona baba kama huyo anacheza hapo. Ni nini ambacho kinajiri? Ni mambo gani ambayo yametokea? Basi tunaweza kwanza tu tukaanzia mambo fulani ya mzee Ngoma Nzito alikuja kupewa mfungwa mmoja kutoka katika M23, na baadaye tutagusia hayo mambo ya mchungaji mmoja huko ambaye alishikwa na uchizi akawa mwenda wazimu, alikuwa anakuja kwenye mkutano huo wao wa kanisa. Ni mara moja tu tujielekeze huko katika uwanja wa vita au katika uwanja huu ambao tunao tukaona wa askari ambao wako pale, na hivyo tu kuna kijana huyo mmoja ambaye mnamuona kwenye video hapo, ni kijana tu mdogo ambaye anakadiriwa miaka 20 na akiitwa kwa jina la Biringiro Sironi, mzaliwa wa huko Masisi. Masisi ni katika jimbo la North Kivu, yani huko Kivu ya Kaskazini, na akisemekana ya kwamba alikuwa akisomea huko Rwanda katika lise ya huko Rwanda, na hivyo akaletwa huko DRC, lakini walipoletwa huko wakaja kufanya mafunzo, na baada ya kumaliza mafunzo wakapelekwa katika kijiji kinaitwa Kageregere, na hapo Kageregere kutoka hapo na wakaenda mara moja Minembwe, na huko Minembwe akisema ya kwamba wameshafanya miaka 3 akiwa katika jeshi hilo la M23 ambapo alipelekwa yeye, na hivyo wakakutana na huko na mzee Delphin Ngoma Nzito ambao walipambana naye huko, na hivyo ikabidi ya kwamba kujisalimisha, akaja kujileta na akiwa na silaha moja ambayo ni aina ya AK47 na akiwa na bomu moja la grenade ambayo alikuwa iko na jinsi wanavyoita, na hivyo aliletwa kwa mzee Delphin Ngoma Nzito. Na hivyo mzee Ngoma Nzito naye akaamua vema ya kwamba amweke katika mikono ya mkuu wa sekta anaitwa Sokola, na hivyo tu mambo kama na hayo, na tunao tukamsikia akizungumza mengi sana katika video na interview hiyo ambayo ilifanyika hapo. Basi karibu upate kusikiliza mengi na upate kujijuza kabisa.
Jina naitwa Delphin Kalembe Ngoma Nzito.
Leo unapatikana katika mji wa Uvira katika malengo gani?
Mimi napatikana hapa Uvira, nakuja wasalimu wenzetu wenye kuwa hapa Uvira kama vile majemadari.
Leo unafanya kazi katika tarafa la Fizi na kiini gani ambacho kinakufanya?
Okay, katika tarafa la Fizi mapambano
Jemadari Delphin Kalembe Ngoma Nzito, unatoka tarafani Fizi. Tumesikia siku 3 mlikuwa kwenye mapambano kwenye milima ya nyanja za juu ya tarafa la Fizi. Tuambie mapambano hayo yamepitikana namna gani? Kwa sababu tumesikia kwamba kulikuwa hata mateka ambao mmeyashika. Je, hizo habari ni za ukweli?
Hiyo ni kweli, maana hizi siku mbili zilizopita tulikuwa katika mapambano.
Na tulipambana na adui zaidi, lakini tulifaulu kushika mmoja wao.
Kwa nini mapambano mara kwa mara Rugezi, sekta ya Lulenge, sekta ya Itombwe na hata sekta ya Mtambala, tunasikia FABB Twirwaneho wanapambana mara kwa mara? Hiyo hali inatokana na nini hasa?
Maana huko nasikia Rugezi, Lulenge wala ingine nafasi wanapambana, maana adui aliyekuja anavizia kukamata nchi yetu ili ashuke Misisi mpaka Kalemie mpaka Lubumbashi, lakini hawezi pata njia.
Kiongozi, labda utuambie, inakuwa miaka kadhaa unafanya kazi kwenye milima ya Fizi, labda utuambie hali halisi kwa sasa iko namna gani? Je, kuna usalama ngambo kule ama vipi?
Hakika gisi adui alikuja kwa wingi, alikuwa na nguvu, lakini tumezishusha. Kwa hiyo hali ya hizi masiku adui amekwisha regea.
Jemadari Delphin Kalembe, tumesikia umekamata mtu mmoja mateka, iko namna gani? Je, umekuja naye ama iko namna gani?
Na yule mtu ambaye niliyeshika mateka yuko hapa.
Jemadari, kwa sasa unafika Uvira na hapa Uvira bonde la mto Ruzizi utaelekea, kuna changamoto kubwa sababu wapo wengi wamejiitwa jemadari, ila kazi haifanyiki. Wewe unakuja utakuwaje?
Mimi nakuja onana na wenzetu hapa Uvira, lakini kutoka kwangu huku nitafanya surprise.
Malembe malembe.
Jambo kijana.
Jambo sana.
Ungejitambulisha kwa majina?
Jina langu Byiringiro Sironi.
Byiringiro Ulijikuta kumikono ya bazalendo namna gani?
Sironi. Mie nilijileta bari M23 ilifika kwetu, ilikuwa na kukamata kupatro na kubeba kwa mafunzo, tunapasi banatubeba kule Minembwe, kaona kukuwa na Banyarwanda na siwezi weza, ninatoka na silaha na grenade na kuya.
Saba ya baba. Saba saba.
Na tujibwagize tu huko, ikisemekana kusadikika ya kwamba ni huko Maniema, mahali ambapo panaitwa Campaign, na huyo ni mchungaji ambaye alikuwa anakuja Makapa au katika mkutano huo na kuja kufanya mkutano wa kiungu niseme hivyo, na akiwa mtu ambaye tu ameshikwa na uchizi, ikisemekana ameshikwa na uchizi kama jinsi huyo mtu ataenda kuzungumza hapo, na ameshikwa na uchizi, yani uwenda wazimu, na hivyo tu haijajulikana kisa rasmi kabisa yeye kushikwa na uwenda wazimu chimbuko ni nini, lakini tu tunaweza tu tukamuona jinsi alivyo na mtu mmoja akisema jambo fulani hapo, na tumsikilize basi kwa makini.
Bonsoir groupe Manyema Info. Ile video natuma peni ya pasteur wa Morebu ile alikia ku mkutano ya Makapa, ndio anagonjwa foli, ndio ile kwa chezo mbarabara pale vile. Mungu anagonjosha watu bazimu huku kampeni pale, haiko hivi ya kuambiliwa, mimi peke ndio na filme barabara.
Saba ya baba. Saba saba saba. Da Makapana hata action kampeni. Mtu kia mkutano anakuwa na foli. Saba ya baba. Saba. Saba. Kampeni oye, Makapana acha evre. Mtu kia mkutano anakuwa na foli. Na kae yake ile pasteur. Prophète missionnaire Makapa bandika kukae.
Na nikanyage tu hivyo neno la kukuambia asante sana kwa kufika tamati ya video yetu au kipindi chetu hicho. Ni mimi Sangu Ibrahim Espoir QTP, niko kwenye mitambo kabisa. Unaweza tu ukasubscribe kama wewe ni wa mpya kabisa, hujawahi hata kujiunga na TV yetu, na unaweza tu ukashare ili wengine wapate habari zetu mapema kabisa, na hata kucomment kama una maneno kabisa ya kusema. Ni hivyo tu, naweza nikasema tutakutana hata wakati mwingine katika majaliwa ya Mwenyezi Mungu.